Nataka niwakumbushe, mkishapata hii mikopo sio na riba, asije akatokea mtu katikati. Wakati mnatengeneza andiko lenu, mmesema kikundi chenu ni cha ufugaji, mmepewa milioni 5 kwa ajili ya kununua mbuzi na kuanza kufuga na nini na nini kuangalia. Alafu mnapewa milioni 5, mwenyekiti wa kikundi anaanza kuambia milioni 2 kwanza mimi nachukua naenda nazo wapi? Kwenye shughuli zangu. Mtaenda wapi? Jela. Utaenda wapi? Yaani mwenyekiti akianza kukupa hayo mawazo, vile unavyomtizama, angalia kwamba yani yeye ni mlango wa kupeleka wapi? Jela. Mwambie mwenyekiti, wewe ni jela, ufai. Hii ni mikopo ambayo imeandaliwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kwenda kuwasaidia na kuwachechemua kiuchumi wananchi, kina mama, vijana na watu wenzetu wenye ulemavu. Hakuna ajenda nyingine. Hii sio mikopo ya mwenyekiti. Usije ukapokea hii mikopo halafu baadaye yule ambaye ni afisa labda maendeleo ambaye amehusika kuwaongoza na kuwaratibu anakuja baadaye anasema sasa kwenye zile milioni 5 mnipe laki ngapi? 200,000. Huyo ni nini? Jela, anakudanganyeni huyo. Hii mikopo haijasababishwa na afisa maendeleo ya jamii ili muipate. Yeye analipwa mshahara ili kuratibu vile vikundi. Sio kama tunaelewana eh? Msije mkafuatwa na mtu yoyote kwa ajili ya kuajiribu. Kwa sababu tuna uzoefu. Kikundi kinapata milioni 10, kuna watu wanakuja mlango wa nyuma wanafuata laki ngapi? 500,000. Kuna watu wanafuata milioni 2. Mkipata hizo taarifa, toeni taarifa haraka sana.
Nilikuwa napenda niwakumbushe nidhamu ya matumizi. Mkiwa kama wafanyabiashara, hata ukiwa unapata soko vipi la kuuza bidhaa zako, kama hauna nidhamu ya matumizi hauwezi ukaendelea na ukafikia malengo yako. Kwa nilikuwa naomba niwakumbushe, hata ukiwa mfanyabiashara mzuri vipi, kama huna nidhamu ya matumizi hauwezi ukaendelea. Biashara mwenzie ni nidhamu ya matumizi. Ndio maana kuna makabila tunaona wanaendelea kweli, tunasema wana uchawi, wana nini, siwatetei, lakini tujaribu kuangalia nidhamu yao ya matumizi kwenye fedha ipoje. Lakini kitu kingine ambacho pia nilikuwa napenda kuwakumbusha, ukishakuwa na nidhamu ya matumizi kinachofuata ni nini? Lazima utunze fedha, utunze fedha ili biashara iweze kukua. Lakini kitu kingine pia nilikuwa naomba niwakumbushe, mkishazitunza hizi fedha, huu jamani ni mkopo, si ndio? Na mkopo huo unalipwa. Kwa nilikuwa naomba nitumie fursa hii pia kuwakumbusha kama huu ni mkopo, lakini uzuri wa huu mkopo hauna riba. Kwa hiyo naomba mnapoenda kufanya biashara mzingatie mikakati ya marejesho ambayo mlituletea wakati mnaomba mkopo. Kama kuna afisa yoyote, kama kuna mtu yoyote atakufuata atakwambia kama naomba fedha kwenye fedha uliyopata, tafadhali naomba unirudishe ili hatua stahiki zichukuliwe. Hii fedha ni ya kwenu, hamna mwenye pasenti yoyote, mkaifanyie biashara ili muweze kurejesha. Mkishaanza kutoa pasenti kwa mtu, unatoa pasenti kwa fulani kwa fulani, hamtaweza kuendesha biashara ambayo mlituandikia mwanzoni, kwa sababu fedha itakuwa imepungua.
Tangu dirisha lifunguliwe mpaka sasa, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Fedha hizi sasa zinakwenda kwa walengwa wenyewe tulio. Ni jambo la kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kama alivyowaasa mkurugenzi kwamba tuwe na nidhamu ya matumizi na tuwe na nidhamu ya kurudisha. Ukirudisha mkopo haimaanishi kwamba hupati tena mkopo. Yaani ukirudisha kwa wakati vizuri, maana yake ni kwamba una sifa kubwa mno ya kuomba tena mkopo. Maanake kuna watu hapo nadhani wakirudisha mkopo ndio imefika. Rudisha, omba tena, utapewa tena. Rudisha, omba tena, utapewa tena. Yaani hivyo hivyo. Na kila unavyorudisha kiwango cha kupewa tena zaidi ya hapo kinaongezeka.
Mikopo iliyotolewa awamu ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya Shinyanga awamu ya kwanza Oktoba Disemba ilitoa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 152,500,000 kwa vikundi 15 kwa mchanganuo ufuatao: vikundi 8 vya wanawake vyenye thamani ya shilingi milioni 81,500,000. 2, vikundi 7 vya vijana milioni 71. Mheshimiwa mgeni rasmi, Awamu ya pili, Januari Machi, halmashauri ya wilaya Shinyanga ilisajili vikundi 94 vyenye thamani ya shilingi bilioni 2,452,468, ambapo vikundi vya wanawake vilikuwa 60 vyenye thamani ya shilingi milioni 1,430 na vikundi 30 vyenye thamani ya shilingi 936 na vikundi vya walemavu 4 vyenye thamani ya shilingi 86. Baada ya uhakiki wa vikundi vilivyokidhi vigezo vilikuwa kama ifuatavyo. Tulipata vikundi 56 vyenye thamani ya shilingi 537 na laki 8 kwa mchanganuo ufuatao: vikundi 32 vya wanawake vyenye thamani ya shilingi milioni 310 na laki 1. Vikundi vya vijana vikundi 20 vyenye thamani ya shilingi milioni 209 na laki 4, na vikundi vya watu wenye ulemavu vikundi 4 vyenye thamani ya shilingi milioni 18 na laki 3. Kwa hiyo jumla awamu ya kwanza na ya pili tumekopesha milioni 690 na laki 3 kwa vikundi 71. Ili kikundi kiweze kupata mikopo, wanakikundi wanapaswa kuwa na sifa zifuatazo: awe raia wa Tanzania, kuwa na kundi la vijana, wawe na umri usio kuanzia miaka 18 hadi 45, kikundi kitambuliwe na mamlaka za serikali za mitaa, wawe wamesajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki, kikundi kiwe kinajishughulisha na ujasiriamali, wanakikundi wawe na akaunti iliyofunguliwa benki kwa jina la kikundi. Na mwisho, kwa upande wa watu wenye ulemavu wanatakiwa wawe wanakikundi wawili, na pale ambapo hakuna mwenzake hata mtu mmoja anaweza kupata, lakini kwa kibali cha kamati ya CMT. Aidha, kikundi kisiwe kimejumuisha wajumbe wenye ajira rasmi.
Nipokee pongezi kwa niaba ya halmashauri yetu ya wilaya Shinyanga. Mmetupongeza kwa sababu tumetekeleza takwa hili la kisheria la 10%, na niahidi tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu kila tunapokusanya 10% ya mapato yetu lazima tupeleke kwenye vikundi, na kama ulivyoelekeza, hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa kuingilia maamuzi na malengo ya vikundi, si ndio? Kwa hiyo nendeni mkafanye kama mlivyojiwekea malengo yenu, na sisi kama madiwani tutaendelea kuwapa ushirikiano pale ambapo mtatuhitaji, lakini sio kuingilia maamuzi ya vikundi vyenu.
Kwa majina naitwa Regina Steven Maganga, ni mwenyekiti wa kikundi cha Tuinuane. Sisi tunapokea mikopo ili tuweze kunufaika kwa ajili ya maisha yetu na jamii inayotuzunguka. Pia tutaweza kusomesha watoto wetu kupitia hii mikopo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mikopo hii. Sisi tukipokea ile hii ya mikopo tutafanyia kazi kwa malengo tuliyojiwekea, hatutatumia ovyo.
Majina naitwa Onesimo Edward Biriza, ni mwenyekiti wa kikundi cha Umoja ni Nguvu Salamagazi. Sisi kama vijana tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wataalamu wake akiwemo mbunge na mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wetu wa halmashauri. Kwa tunashukuru vijana tumepewa fursa pekee kupata mkopo huu, na huu mkopo ni kwa vijana, tunaamini tutafanyia kazi vizuri na tutaendelea kujitanua kiuchumi kwenye shughuli za kiuchumi. Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu wasikate tamaa, wapambane, mikopo iko wazi na watumie taratibu, wasitumie ujanja ambao watu wamezoea, kwa sababu watu wanataka vitu vya kona kona. Kusema ukweli, sisi tumeanza mpaka kufikia hapa, taratibu ni ndefu, lakini vijana wasiogope kwenda kuchukua mikopo, kwenda kukutana na wataalamu kuanzia kwenye kata na ngazi za wilaya. Wataalamu wapo, watawashauri na watawasaidia kabisa wapate elimu nzuri.
Kwa jina naitwa Flora Laurent, ni mwenyekiti wa kikundi cha Heka Heka. Tangu tulipoanza kikundi chetu ni mara ya 4 sasa tunaenda kupokea mkopo. Tunamshukuru sana Rais Samia, anaenda kutupa mkopo mara ya 4. Tulichukua tukarejesha vizuri na leo ni mara ya 4. Na tumefanya kile ambacho serikali ilielekeza kwamba tukipata mkopo tutumie kwa malengo tulioandika kwenye andiko mradi. Tunamshukuru sana Rais na ninawaomba sana wanawake wote wa Tanzania tuwe Ni wamama ambao tunaojituma kwa ajili ya kujenga taifa letu, na tunashukuru sana kwa hii mikopo tumeipata kwa ajili ya kunufaisha jamii. Sisi ni washonaji, kwa hiyo tumeona manufaa makubwa sana katika kazi yetu ya ufundi. Tumefaidisha familia zetu kupitia mikopo ya Mama Samia.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.